Singida Gunto! Afya ya TANESCO na watendakazi Gunto! Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ametupa siku nzuri, siku adhimu kabisa, siku ambayo tunaenda kupokea vitendea kazi kwa ajili ya kuongeza ari na kuongeza tija katika kazi zetu. Tukiwa mwishoni kabisa maandalizi ya kuelekea siku ya wafanyakazi duniani, basi tunaweza kuona ni namna gani serikali yetu inaweza kuwekeza na watendakazi wakafanya kazi. Lakini siwezi kusimama hapa bila kumshukuru na kumpongeza sana jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali anayoiongoza awamu ya sita. Sisi ni mashuhuda kupitia idara mbalimbali, kupitia sekta mbalimbali, tumekuwa tukiona kila wakati tukijengewa uwezo, aidha watumishi wetu kupelekwa shule au kuletewa wafanyakazi wapya au kuletewa vitendea kazi. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao serikali inaufanya ili muweze kufanya kazi zenu vizuri. Ninawapongeza Mwamvita, nakupongeza wewe na wote unaowaongoza katika mkoa wetu. Tangia nimekanyaga Singida sijawahi kushuhudia changamoto kubwa au tatizo kubwa. Matatizo ambayo tunayapata ni yale ya kijumla jumla. Kwa kweli vijana mko kazini, hongereni sana. Lakini ninawapongeza zaidi pale ambapo pametokea changamoto, mna communicate, mnatueleza na mnaifanyia kazi, na ndicho wananchi wetu wanachotaka. Matatizo lazima yawepo. Sisi sio malaika kusema kwamba tutaishi siku zote hakuna changamoto. Hata nguzo ikianguka ni changamoto. Mvua zimenyesha, kuna nguzo huko zimeanguka nyingi tu, ni changamoto. Lakini ninachofurahi, pakitokea hitilafu tu mmetuambia na mnatekeleza katika muda ambao mmetuahidi. Kwa kweli haya ni mapinduzi na mageuzi makubwa sana kwa shirika letu la TANESCO. Hongereni sana sana. Lakini nyinyi wote mnajua umeme sasa hivi sio anasa. UMEME ni uchumi, umeme ndio kila kitu. Tunapoitekeleza dira ya taifa ya 2050, malengo yetu yatafikiwa kwa nyinyi kuhakikisha kwamba tunapata huduma ya umeme wa kutosha. Na sasa hivi tumewekeza mpaka kwenye vijiji vyote 441 mkoa wetu wa Singida vina umeme. Kwa hiyo naamini mushrooms ya viwanda vidogo vidogo tutaanza kuvishuhudia kule, tutachakata mazao yetu ya kilimo, tutaongeza thamani, tutaongeza pato la mwananchi mmoja mmoja. Lakini ukiangalia chini underlying factors unakuta ni TANESCO, ni TANROADS, ni TARURA. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana sana. Lakini leo niwashukuru, mmenipa heshima kubwa. Kesho tuna Mei Mosi, lakini leo nakuja kupokea mitambo kama hii, kwangu ni faraja. Mara nyingi tumekuwa tukinyang'anyana magari haya, uongo kweli? Lakini leo angalau mtagawana na watu watafanya kazi wakiwa relax. Kwa kweli mimi niko tayari kwa ajili ya kuzindua mitambo hii. Mimi rai yangu kwenu, hivi ni vitendea kazi, mvitunze. Madereva wetu, mafundi wetu, haya magari ni kama sisi, yanahitaji kutunzwa. Ukitunzwa basi utaona lile jambo linaenda kuwa zuri. Umenielewa? Usipotunza kile kitu kinaenda kufanya nini? Kuchakaa. Kwa hiyo naomba kama vile mnavyowatunza wakwe zangu nyumbani, mtunze na haya magari. Mke mwema aliyetunzwa vizuri anaendelea kuwa mzuri, mume mwema aliyetunzwa vizuri anaendelea kuwa vizuri. Na nyinyi mtunze haya magari kama watoto wenu, kama wake zenu, kama waume zenu, ili yadumu na sisi tuendelee kudumu kazini. Hakuna jambo baya kama wewe ni dereva lakini huna gari. Ina frustrate sana, si ndio? Uko pale gari huna, unaitwa tu wewe, huyu bwana ni dereva mahiri kweli kweli, huna gari, umahiri wako sisi tutaujulia wapi? Bahati nzuri tuna mafundi wa kwetu. Kwa hiyo naomba sana, tunapoangalia yale magari yetu nyumbani na haya ya serikali tuyaangalie. Gari linahitaji service, liende kwa wakati, sio awe twende nalo tu, likizidi kilomita kidogo hizo tutamalizia. Ndio tunavyofanya. Niwaombe yasitokee kwenye haya. Mwamvita, nakuamini, nakuamini na timu yako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lengo kubwa ikiwa ni kwenda kuwahudumia wateja wetu ipasavyo. Tunaamini kwamba wateja wetu kupata huduma bora itaenda kuamsha kiuchumi, lakini pia itakuwa faida kwa shirika na baadaye taifa kwa ujumla. Gari hizi zina gharama takribani milioni 800 kwa ujumla, kwa maana hizi kubwa zinaenda mpaka milioni 250 kwa moja, lakini zile ndogo zinaenda mpaka kwenye milioni 150 kwa moja. Kwa hivyo kwa ujumla wake ni takribani milioni 800 zimetumika katika kuweza manunuzi ya magari haya. Gari manne kwa ujumla, gari mbili zikiwa ni kubwa zenye kreni yenye uwezo wa tani 7, lakini na gari mbili zikiwa ni gari ndogo kwa ajili ya matumizi Ya kawaida, na hizi kubwa ni kwa ajili ya matumizi ya kunyanyua nguzo.